Yes, kamisa wa mchezo wa leo anatoka mkoani Kigoma. Huu ni Mbuya Kilu akiingia ndani na timu zote mbili dhidi ya Mbeya Kwanza, na hapa sasa ana kazi nyingine ya kuonesha ubora wake. Kwa upande wa Tanzania Prisons kikosi, upande wa Azam FC kama kawaida Ahmed Ali Suleiman Salula, hakuna mabadiliko makubwa sana. Na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi kutoka Katavi kwa ulotengwa kutoka mkoa wa Rukwa, ambapo ndipo tulipo sisi hapa leo, ikiashiria kuanza kwa mtanange kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC. Leo amekaa kwenye bench Patrick Odhiambo kwa mara ya kwanza. Kocha wa Azam FC Abdihamid Moallin akitoa maelekezo kwa wenzake. Jeremia Juma anapiga moja kwa moja na Kazuri anakamata goalkeeper. Guna anatumbukiza mkubwa ndani kule, gonga kichwa kile kwenda nje. Alimchungulia kiungo mwenzake Paul Katema, akamwona kwenye nafasi nzuri kabisa ile. Ni target yake Paul Katema ilikuwa haijakaa sawa sawa. Wamejitokeza japo si wengi sana, lakini wale wapenda soka haswa huwa wakosekani uwanjani. Hambat anapoteza mpira ule, Ismail Aziz anaweka kwenye njia kwa Tepsi Evans, nafasi ile Tepsi, oh, goli maridadi kabisa. Timing nzuri anaifanya kwa golikipa, kama anataka kutoa cross hivi, anauchinja na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu, anaambia mimi ndio Tepsi Evans. Anauweka kwenye nyavu ndani ya uwanja wa Nelson Mandela. Karume anaonyesha kwamba kuna bado nyingine nyingi zinakuja. Akili kubwa sana imetumika kwenye kufunga goli lile. Alipewa mpira ule, Rogers Kola alikuwa kwenye engo ambayo pengine angeusubiri, lakini akauchinja ule mpira ukaenda ukizunguka kama cross, kumbe unakwenda kwenye nyavu. Kauchinja utamu sana mpira ule. Angefanya nini Hussein Abel? Anakaribishwa kwenye ligi kuu ya Tanzania, anaambiwa hapa ni NBC Premier League, karibu sana. Ulizoea ligi ya Zanzibar, karibu hapa ni bara. Na anayemkaribisha ni Tepsi Evans, anamwambia karibu sana kwenye ligi kuu. Apoteza mpira ule Katema, na kwa ndani kwa Mbangula, anajitengenezea nafasi ile, wai goalkeeper anaukamata. Maskhara sijui akamletea lawama hapa, alijitangulia nzuri sana ile, lakini footwork ikawa nzuri. Rusha ndani huku, gonga kichwa kile na gonga mwamba, anarejea uwanjani. Bado Kimenya mbabatiza kwa Tepsi Evans, mpira umetoka nje, watarusha tena. Ehe, aliruka ile Mbangula, kichwa cha tatu hiki anapata nafasi ya kupiga. Hiki kimekuwa hatari zaidi. Mwashilindi najaribu mwenyewe, Mwashilindi anaunyaka goalkeeper. Naam, dakika 45 zimemalizika. Uwanja wa Nelson Mandela, Tepsi Evans akishukuru pia. Kila mwaka utakuwa mpya tu, hapana. Na kwa filimbi hiyo tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 kuweza kutambua ni nani haswa ambaye atafanya vyema, kama ni Azam kuongeza goli ama Tanzania Prisons kufanya comeback kwenye uwanja wa Nelson Mandela NBC Premier League. Mabadiliko, anayetoka ni beki wa kulia ndio Ramadhani Yegon Tobi, jezi nambari 15. Zao kutoka kwenye football mpaka ndondi. Benjamin Asukile, staili yake ya kuamua kama anapiga na yeye lakini ndo alikuwa anaamua hivyo. Mbangula alihakikisha kwamba Kola apigi kichwa na amefanikiwa. Mshambuliaji kwa mshambuliaji, anapita katikati yao, anapiga shuti la chini chini la kwenda nje. Shuti ambayo alipiga lakini alikuwa on target. Ndani kule nafasi kwa Bakari Malika, chezo zuri, anakamata goalkeeper Ahmed Ali Suleiman. Kimenya akitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile Mbangula. Nzuri sana ukiondoa ile mara moja.
Lakini ni mzuri sana kwa mipira ya juu, anakuwa mtu wa kwanza kuigusa. Bwana kajipendelea. Hama ameurusha kama kona ndani kule, kola mkosa. Ameongezea mwendo ule. Salum Kimenya akiutoa nje, sasa ni kona. Dakika 67 zimemtosha. Nafasi yake akiingia Ibrahim Ajib Migomba. Mambo bwana haitoki. Ibrahim Ajib Migomba anaitumbukiza ndani kule, bado anaondosha Benjamin Asukile. Alikaa kwenye nafasi nzuri sana Asukile ile, la sivyo shughuli ingekuwa nyingine. Ibrahim Ajibu anacheza nyingine ndani kule, inamtoka golikipa Rogers Kola, nafasi ile kwa Ismail Aziz Kada, goli la pili. Hataki kushangilia kwa sababu ametokea huku Tanzania Prisons, lakini hilo alifuti goli, linakuwa ni goli la pili kwa Azam FC. Wenzake wanamshika na kumlazimisha kushangilia naye. Wapo mashabiki, japo mwingine akishangilia kama Mayele, lakini ndo ameshashangilia hivyo, unafanyaje? Ilitumbukizwa ndefu ndani huku akaitema goalkeeper Mshamu. Ismail Aziz Kada angefanyaje zaidi ya kusukumiza kwenye nyavu? Mpira wa Ibrahim Ajibu ule goalkeeper aliutema. Rogers Kola akamuona alipo Ismail Aziz Kada, akamwambia uliassist goli la kwanza, wacha na mimi nikuasistie basi. Akamtengea mezani. Alichofanya ni kumalizia tu. Alitaka kushangilia akakumbuka, ala, nilitoka huku akaacha. Ah, Tepsi wewe, kakaako huyo. Kona. Alipiga baskeli ile kama anapiga. Vijana siku hizi waangalie hata mtu ana kitambaa cha kapteni. Tepsi giza ndani kwa Ibrahim Ajib Migomba. Piga, oh! Goli la gani linafungwa kwenye uwanja wa Sokoine. Uwanja wa Nelson Mandela hapa. Uwanja wa Nelson Mandela unashuhudia goli la aina yake. Akiwa kwenye eneo linaloitwa impossible angle. Ibrahim Ajibu Migomba alikuwa nje na goli lake. Anauweka mpira kwenye nyavu. Goalkeeper Hassan Msham ameanza mambo sasa ndani ya Azam FC. Assist maridadi kutoka kwa Tepsi Evans. Pale pale alipo goalkeeper mpira ukapigwa hapo hapo. Hiyo inaitwa ulipo tupo. Angefanya nini tena goalkeeper Hassan Msham? Afanyeje? Ibrahim Ajibu Migomba ameanza sasa mpira kuliko Kinondoni. Haya, amejitangulizia ndefu ile anakaa. We kipa wewe. Kimenya Salum. Chapu nzuri ndani ile. Mbangula nyepesi sana kwa goalkeeper Ahmed Ali Suleiman Salula. Sabianka Mudathir Dosha Abubakar kwenda nje, shuti lile la Abubakar Malika. Amua kapewa tambara lile ndo captain Muguna ameiweka kwenye njia sasa. Zulu Cha Zulu Zulu Prison leo wanakutana na moto ambao hawakutarajia. Si tu kwamba wanafungwa, ila wanafungwa magoli mengi na magoli mazuri. Wanakutana na kichapo heavy duty hiki, huku watu wanashangilia kama Mayele. Aliambamba nao ule Zulu kama anataka kutoa pasi, akamalizia hasira zake zote kwenye huo mpira mmoja, kana kwamba na ugomvi hivi na golikipa Hassan Mshamu. Mpira kama ile, hata kama inakuja saizi yako na wewe kipa unaachana nayo, kuna maisha baada ya mpira. So akajikuta ICU hivi hivi. Burudani tupu kwa viongozi wa Azam FC. Naonekana Benjamin Asukile na kwenda kwenye bench, captain Kimenya anapiga moja kwa moja na Kazuri anaunyaka goalkeeper Bakari Malika. Adili Buha ameingia. Ni Adili Buha ameingia. Kuna hali ya kutokuelewana kati ya goalkeeper na mabeki wake. Rogers anapiga moja kwa moja, anacheza goalkeeper anaukamata Hassan Msham. Migomba Azam bado ana uchu. Ibrahim Ajibu Migomba amegeuka na uzuri ile Ajibu, chopu ndani maridadi ile. Ka uzuri anautoa nje mpira ule. Salum Mashaka Kimenya. Muguna kaiweka ndefu ndani kule kumtafuta Tepsi. Anapambana pambana kule, nafasi kwa Tepsi Evans. La haula. Firi Abdullah Said. Kimenya akitumbukiza kubwa ndani kwenye lango la timu ya Azam huku. Bado nafasi ile kwa Prisons kupata goli. Kona. Paul Peter awekwa chini ile na Mwashilindi. Na hapo hapo ndo kamalizia mpira. Akiumalizia pale pale kabumbu lake. Takwimu zikionyesha namna hiyo, umiliki wa mpira ukienda kwa Azam FC kwa asilimia kubwa kabisa. Kabumbu likimalizika Tanzania Prison 0, magoli 4 ya Zulu Ajibu Kada na Tepsi yakiwapa ushindi mnono Azam FC. Endelea kutazama Azam Sports uendelee kupata uhondo.